Ah, te nimerudi.
Huyu tu mwenzao anachezewa, muache tu kuchezewa kawaida yake. Wapo wengi tu wamechukua, mwache apige kelele siku zote watoto zangu, ngoma za watoto haziketi.
We, nani kakwambia? Nani kakwambia? Hey, ndoto fulani hivi, si umeelewa?
Huna tumbo.
Sio kama yeye.
Kwako.
Niwapishe maneno mmemaliza?
Kwako.
Hapo jichukulie poa wewe.
Wewe. Kwako.
Mwambie tu.
Furahi, watafurahi. Kwa mwanamke. Kwa mwanamke naona kama unanizoea sana humo ndani.
Kwani kuna nini jamani? Eh?
Kwani kuna nini? Kwa nini umemfukuza mke wangu?
We baba kwanza tulia. Huo moto uliokuja nao tulia.
Nitulie na nini? Nitulie na nini?
Maana una wiki nzima.
Kwako humu, kwako humu.
Watu wote. Kwani nyumba umejenga peke yako? Eh? Wewe umenichukua tunalala wote chini mpaka tumeanza msingi mpaka bati. Nyumba yetu wote. Una wiki nzima hujarudi nyumbani baada ya kutoa sababu za msingi, huja hapa kiupole, unakuja kuniwakia na huyo kiemolo wako.
Wewe utanipangia, wewe utanipangia, utanipangia mimi? Ama wewe angalia hela nakupa hela kula daily hapo. Wewe unapiga kelele. Kwa nini unamtimua mke wangu ndani?
Sio tatizo kama unajijua mkeo ulinitaarifu. Wewe si mwambia huyo mimi nilikufa.
Hebu pisha niingie ndani mimi.
Hapa ingii mtu.
Tunaingia. Wewe si unajishauri, unajikuta mdomo.
Tena wewe.
Mbona wewe nifanye unachotaka kufanya?
Wewe, wewe.
Hey, huwezi kufanya chochote.
Mguse.
Tena nitakupiga kwenye ile tumbo lako.
Eh.
Unabisha? Unabisha?
Wewe, wewe,
Unanichukuliaje?
Hey.
wewe, wewe,
Wewe unanichukuliaje?
Sio nakuchukuliaje?
wewe.
Wewe unaona una bodyguard si ndio?
Ukikaa rusha maziwa yako. Rusha maziwa yako.
Kwani nashindwa kurusha?
Rusha.
Nashindwa.
Ah, njoo unifuate. Njoo unifuate.
Nashindwa kurusha.
Hey, tunaingia ndani bibi, fungua mlango tupite ndani.
Nipishe.
Basi naona huyo ushindege naye kila siku.
Mmengu bwana, mtoe bwana, tuingie ndani bwana, uwe
Ndio nimesema si
Hebu pisha. Hebu pisha tuingie ndani.
na kuzuia kitu gani?
Wapisha niingie ndani.
Vipi kivipi?
Sio kwako.
Kivipi?
Sio kwako. Sio kwako.
Tumejenga wote. Tumejenga wote.
Huyu mke wangu ujue.
Ha?
Umesikia? Hebu pisha.
Naomba kuuliza, mimi na huyo nani ulianza naye maisha?
Hebu pisha.
Wewe we baba kwanza tulia hapo hapo.
Hebu nipishe. Nipishe. Umesikia?
Yaani hapa muingii, hapa muingii.
Nipishe. Nipishe.
Amuingii.
Oh, oh.
Wewe si usubiri tuingie ndani, kwani kuna nini? Iwe vipi? Cha peke yako kaburi, mimi nimeolewa pia na bwana kapiga goti.
Mke wako, mke sijakataa kwamba usiolewe.
Upo? Hey, ndani naingia bibi.
Sijakataa kwamba usiolewe. Angeenda kukujengea huko au angeenda kukupangia.
Leo naingia ndani, naingia. Hii nini?
Unang'ang'ana kwenye nyumba mke mwenzio alopata shida.
Naingia. Umejenga wewe? Umejenga wewe? Shida gani unaipata? Ha.
Kajenga peke yake huyo.
Ndani naingia, naingia humo ndani.
Nilimkuta na nyumba hapa. Nilimkuta na nyumba.
Hey! Yaani leo ufanye ufanyavyo, lakini ndani panaingilika.
Jitape hela yako inachemka.
Wewe huwezi kunifanya chochote.
Afu usipende kumwambia mambo nayo, umesikia?
Ndiyo mwanamke wako mchawi, kiasi kwa kaza kuniambia maneno ili iweje?
Wewe. Hata mimi naona kama ananiroga huyu.
Ndio utajua kama mchawi au mwanga.
Huyu ananiroga hata mimi huyu.
Hey, ndiyo anakuloga wewe.
Ndio mfanye sasa mkapange huko.
Nipishe bwana ndani bwana.
Si ndio mfanye mkapange.
Nipishe ninge ndani bwana. Kwako somo.
Maneno mmemaliza au?
Kwako. Kwako.
Niwapishe maneno mmemaliza?
Kwako.
Hapo jichukulie poa wewe.
Wewe. Kwako.
Sinichukulie poa.
Oh, oh.
Hey, leo mdomo wote umeisha.
Hapa nyumba si tumejenga wote. Kwako ndo nini?
Ndio nakuja mama mjengo ndani.
Tuondoke brother, twende. Nipishe. Nipishe.
Si upishe tuingie ndani kwetu.
Mama mjengo eh?
Ngoja kwanza baba Vintishi, nini shida hapa kubwa? Tatizo lenu nyinyi hapa nini? Mbona naona leo mna moto sana. Kuna shida gani hapa?
Huyu mwanamke huyu nimekuja na mke wangu wiki ya pili hapa, nasikia akija hapa anamtimua, anamfukuza. Kwa hiyo nimekuja na mke wangu afa ananiambia mimi sijaonekana wiki nzima hapa.
Mafranzi, kuna nini hapa?
Mimi naona kwanza hata wewe Bavintishi sijui kanyokonyagi, sijui kanyo smart jini, si mwele pointi zake anazoongea. Yeye aliniambia mpangaji hawa huyo mke katokea wapi? Yes, aliniambia mpangaji.
Sema kwa hiyo huyu ndo baba Vintishi mwenyewe. Hebu tutambulishe kwanza.
Ndo huyo sasa, kama umjui ndo huyo. Mvuruga habari. Eti anajinadi hapa mbele ya huyo kiemolo chake sijui cha Kongo, anaanza kuongea.
We samani, tena samani hasa kimeo cha Kongo ndo nimependwa.
Wewe sio moro, umesikia? Sio moro. Umesikia?
Si umeelewa? Na nimeolewa, sijachukuliwa kuletwa ndani hivi hivi.
Umependwa unachezewa, kupendwa utapendwa wewe.
Utajua nimechezewa. Wewe sasa inakuuma nini?
Ungejengewa.
Ungeniacha nichezewe. Mbona unanifukuza? Wewe vipi? Hey.
Kupendwa unaletwa kwa mwenzio.
Inahusiana ni nyumba yako.
Sasa mimi nimemkuta na nyumba huyo. Muulize, nimemkuta na nyumba.
Hey, bibi wewe ndio nimesha. Yaani hapa ndo nimefika.
Nilimkuta hapo chini kwenye mkeka.
Leo umenywa kama mtango. Ndo nipo.
Sasa mbona ongeagi hivyo? Uuliza kuna bamsa pembeni.
Hivi wakupa hujui mtu ukiwa na bebi? Lazima nijishauri nishongondoe. Mama tunaingia humu ndani.
Nipishe mume wangu nyumba na hivi.
Kwanza pisha tuingie ndani tukapumzike.
Huyo mumeo nimemkuta na nyumba mimi hapa. Hivi nyewe mnasemaje? Hebu ngoja kwanza nitoke nje niongee vizuri.
Toka.
Maana naona sielewi mnaniletea mipicha kindindi mapema yote eh.
Ngoja kwanza Salama, hebu Salama tuambie kuna nini hapa?
Kuna nini na wewe hujui? Hujui dada yako ndo nilisharudishwa. Nilikwambia nitarudi. Si umeelewa? Anidharau anavyonidharau. Anaenda mtoto mdogo, aniite mfupe ndo nimependwa. Na nimeolewa sijaokotwa. Si umeelewa bibi eh? Tena huyu mama mtu mzima ambaye asojielewa. Yaani mimi natamani hata nipige huyu mama.
Nitakurusha vichwa wewe.
We nini? Hey.
Nitakupiga vichwa pa dabo dabo wewe.
Nipige uone, nipige Uone.
Ngoja sasa, mbona mnataka kupigana jamani, vitu vya kuelewana hivi?
Vya kuelewana nini na wewe?
Nitakupiga vichwa vya mchongo.
Leo bibi ndo nimerudi ndani ya nyumba na ninaingia humo ndani. Upo. Fanya watu wa kufanya, nimeletwa. Maana si usema nikuja mpangaji, leo nimekuja mke.
Sawa, si umeletwa. Wewe si mzigo. Mizigo siku zote inaletwa.
Inahusiana nini?
Mizigo inaletwa. Wewe umeletwa, wewe mzigo.
Haijalishi, afu hainiumi, afu siwazi. Yaani ndo nishakuja.
Ngoja kwanza Baba France, imekuwaje kwaje bana hawa watu mpaka wanakuwa wanagombana hivi mpaka unasema inafikia hatua wanafukuzana? Ina maana wewe kuwaelekeza, kumuelekeza huyo mke mkubwa kwamba huyu naye ni mke wako.
Huyu nishamuelekeza, ila huyu ana mdomo mdomo sana. Nishamwambia kabisa yani mimi na mke na
We Mavintishi. Mama France anaonekana amemind, amechukia.
Kwanza hata kuongea mwenyewe anashindwa.
Amemind.
Hasira, na hasira sana.
Kanielekeza
Umemuuzi.
Na hasira, na hasira.
kaelekeza kama mpangaji. Yaani hata kuongea.
Na hasira.
Yaani uso umeumbwa na haya mpaka anaogopa.
Alikuelekeza kwamba ni mpangaji.
Haya hapa nakwambia Mungu kamstopisha. Umenielekeza, sasa umenielekeza kama mpangaji.
Wewe subiri kwanza. Alivyoelekeza kama mpangaji, kanifukuza kama mpangaji? Alijuaje? Kwa mimi mke mwenzake. Sikajua. Alishajua kwa nini alifukuza na ushajua.
Yeah.
Kama mpangaji alielekezwa sikatai, lakini alijua mimi ni mke mwenzake. Haya, mwambie leo kanifukuza kama mpangaji.
Anauponza.
Na uponza si uponzi. Yaani ndio na kuelekeza na nauelekeza. Ndani bibi naingia, cha kunifanya huna, na ndio nishafika na ndio baby kanileta.
Nataka nijue kwanza mizigo yako iko wapi?
Mizigo yangu hata haikujalishi afu haikuhusu na wewe na wewe bombea. Hayakuhusu.
Hebu ngoja kwanza mama France. Niambie tangu siku ile umemfukuza nini kimeendelea?
Kwanza anavyosema mtu mzima aishie hapo hapo tena akome akomae. Sijui amenielewa.
Sasa wewe kijana, una
Sasa wewe una kijana gani?
Haya, mtu mzima mimi nimekubeba mgongoni wewe.
ujana gani ndugu yangu?
Kavae tight kama
Mtu
Una ujana
mimi avae
mzima
gani?
dress.
nimekuzalia mama.
Tuone.
Niambie
Una ujana
Ah, una
mtu mzima.
gani?
ujana gani? Wewe ongea la kweli.
Tena ukome.
Taja ujana gani ulionao?
Ongea la kweli.
Yaani mwanamke ambaye anajiamini kama wewe unajijua huyo bwana umemchukua mkaenda kupanga huko.
Mimi nataka nikae humu sasa.
Sawa eh? Sio kuja kwenye nyumba ya mwenzio.
Kwako sasa. Kwako. Kwako.
Wewe umejenga peke yako? Niambie umejenga peke yako?
Hey.
Wewe ulivyonioa kwetu umenikuta kwenye mkeka, tumeanzia maisha wote kwenye mkeka, chumba cha kupanga. Hii nyumba umejenga peke yako?
Mimi mtoto wa Kiislamu lazima niwe na wanawake hata wanne hata wawili.
Huyo Uislamu umeubadilisha juzi baada ya kuoa huyo. Baba unajivisha dini sio kwa yako.
Ah.
Eti nyumba yako ndio unavyomdanganya.
Tuingie mpenzi wangu.
Jasho langu lipo, we tulia.
Pisha tuingie.
Tulia kama moja.
Bwana. Bwana.
Mwambie dada yako ndani tunaingia.
Mimi nimesemaje? We ndani utaingia tu. Ila dawa yako inachemka.
Una dawa ya kunifanyia, dawa ya kunifanyia una.
Sijui umenielewa? Sawa.
Uliweka mapepe na akakurudia.
Sawa, sawa.
Ai, afu ile nipige.
Sawa. Yaani wewe nitakupiga vichwa vya mchongo chapo wewe.
Wewe nipige, nipige kama unaweza.
Sinichukulie poa.
Nipige.
Yaani wewe sinichukulie poa wewe.
Sasa wewe unaongea sana alafu unajificha tena huko.
Wewe naye taka kuhusu. Muone huyu mkaka mbea.
Waona una akajiweka ka nani gadi sijui gadi nini.
Bodyguard wangu na ndio maana nikamchagua.
Hamfanani.
Hey, ai hatufanani na usiana nini? Mwanamke umezidi sana utukunyema. Kila saa vipi? Mimi mwenzako mtoto fulani hivi.
Amazing.
Mfupi fulani, scary afu si boy.
Katoto kazuri.
Na mimi mzuri.
Ila sasa ndo mwanamke ambaye mwenye akili na nikafanya maendeleo naye.
Hey, ala! Fanya maendeleo zako twala.
Sio wewe tu umekuta vimeiva unakula.
Fanya maendeleo wenzako tunalala, tunalala na tunakula, maisha yanaendelea.
Vitakupalia. Ne. Unapenda mtelele mkubwa.
Hebu kwanza Mama France niambie, wewe kwa nini unamzuia katoto kabichi kabichi kama haka kasiingie ndani wewe?
Hapo sasa.
Aingia ndani kashirikiana na mimi kujenga. Kama huyo bwana yeye kweli alikuwa anampenda, sengeenda kumpangia huko au tungeanza wote kwenye mkeka.
Ndio maana
Yeye anapenda mtelezo eh.
ngoja kwanza nimuulize bro. Baba France, kwa nini kipindi mnahangaika mpo chumba kimoja hukumleta mke mwingine ili msaidiane?
Nashangaa, muulize vizuri.
Kwa nini hukumleta ili mje wasaidiane hapa na Mama Vintishi wote wajenge pamoja, wajue kweli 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 wote tunahangaika kwa ajili ya maendeleo ya familia.
Kuanzia mchanga mpaka tofali.
Huyu muongo sana huyu, nishawahi kumwambia sana. Nishamwambia
Kuniambia nini? Kiwanja tumenunua naye, nyumba tumejenga naye, kaniambia nini? Mbona anachongea
navyosafiri mimi navyosafiri na magari makubwa nilivyoenda Kongo, nishamwambia kila kitu.
Huyu ana mdomo.
Bwana na mpenzi wangu yupo, lakini
Sasa sawa, na huyu naye tufanye naye ni mpenzi, mkajenga nyumba.
Ndio mimi.
Kwa nini na huyu naye msijenge naye nyumba?
Ungemnunulia huko mjenge. Kwa nini umlete huko?
huyu anajigamba tu hajafanya chochote humu ndani, mimi kila kitu nimegharamia mimi.
Miaka 18.
Sasa nakwambia.
Miaka 18.
Kumbe hujafanya chochote. Ngoja kwanza Mama Vintishi, kumbe hujafanya chochote.
Una
Anaongea tu
Yaani mimi nina ushahidi.
unajua ushahidi gani uliokuwa
kwa sababu uje tu.
Mimi nina ushahidi.
nao?
Hujafanya.
Ushahidi gani?
Ngoja, kwenye hati kuna jina lako.
Baba huyu anajilambwasa.
Ngoja, kwenye hati kuna nyumba yako.
Kwenye jina lako.
Ipo. Mr.
Wewe
Jina lako lipo.
and Mrs.
kuna jina lako?
Mr.
Kuna jina lako?
and Mrs.
Jina lako wewe?
Ipo ndio.
Mr. and Mrs.
Vipi wewe?
Alafu huyu tu anaongea.
Kumbe unatambaga siku zote ndugu yangu una chochote ndani.
Anachongea juu. Nani kasema? Nani kasema? Eh? Nenda hata kwa ndugu yangu yoyote uulize.
Bwana mpe huyu chupi chini tu huyu. Huyu mke wangu.
Chupi chini.
Eh.
Kwa hiyo
Mimi nataka tu bwana, nataka tukalale. Ah.
ngoja, kwa hiyo
Wewe.
Nitakuzibua wewe, utapika damu.
Wewe vipi?
Wewe.
Hasira zako nimalizie mimi bibi,
Wewe.
Nkumalize wewe. Wewe kama
samahani.
Wewe.
mwanamke mbona uongeagi siku zote?
Wewe ya kibao muone kwanza.
Pige.
Ah, nipige.
ngoja kwanza mavimpishi, kwa nini mnataka mgombane bwana?
Takurusha miteke.
Wewe sio mchawi, fanya uchawi wako.
Sasa subiri.
Mchai kweli?
Fanya
Huyu mchai kweli
Damu
uchawi wako.
yani.
yako inachemka.
Naisubiria.
Mchawi mbona umwachi?
Lakini leo ndio
Mchai kweli.
Mchawi mbona uniachi?
nimerudi, leo ndio nimerudi.
Pishe.
Mchawi mbona uniachi?
Pishe basi tuingie ndani, kwani vipi?
Pishe bana.
Ngoja kwanza brother, kuna vitu hapa nitakuwa tuviongee tuvimalize watu
Vipi vipi hiyo vipi? Vipi aina ya chupi hiyo?
Wewe naye vitu gani?
wajue.
Vitu gani? Mume wangu ndio ushamuona na tunisharudi, maana si ulinitafuta.
Ya.
Pale ukaja ukaniuliza vipi dada yako tena kwa kutuma. Nimerudi, nilikwambia mimi nitakuja tu.
Nataka unielekeze siku zote hizo ulikuwa wapi?
Mpenzi wangu hela anayo. Tukaenda kujipumzisha sehemu.
Kwa hiyo ulikuwa wapi? Kwa nini asingekujengea nyumba yako kupangia hata chumba hiyo wala mnajipumzika?
Nashangaa.
Siku zote gani na wewe unashikiongea hapa?
Zaidi ya wiki, muda gani wamekaa?
Wiki moja.
Sasa wiki moja tulikuwa tuna spend, yani punguza mawazo mtoto mzuri.
Mazo gani? Alafu anakuleta huku.
Ah, leo alikuwa ananipunguza stress za mawazo.
Anakupenda kweli. Sasa angesema twende nikakupangie. Wewe unajielewa.
Unajua hiyo guest local ina shilingi ngapi?
Ngoja
Nyumba tunayo.
Sasa hiyo hela gesi.
Na mimi nikamwambia hivi siondoki pale pale kwako nakaa sing'oki.
Oi.
Na ndio maana tumerudi.
Ngoja kwanza mama, ngoja kwanza mama France.
Hao wote kweli vichwa vimeoza.
Kwa mfano ungekuwa mwanaume, inatakiwa uchague mtu mmoja kati ya wewe na Salama, ungemchagua nani?
Yaani inawezekana wote ukawachagua lakini sio akae hapa. Mimi sijakataa kwamba asiwe naye.
Eh.
Sijui umenielewa. Ila kama wewe kweli anakupenda kwa nini akupangia guest alafu urudi hapa? Sasa angeenda kukupangia chumba.
Nyumba yetu.
Kwani asikupangia chumba chako?
Babu wewe naye.
Au unaona unatumika tu kama tambala siku utatimuliwa?
Naingia wewe muache, ajui vizuri.
Babu pisha tupite. Pisha tupite.
Amjui vizuri mwanaume mwenyewe.
Hey, kumbe unamjua mwanaume wako.
Ndio maana anakwambiaje?
Ah, kumbe unamjua. Mbona utimuki?
Mwezi anafanya mabaya yote lakini jeuri ya kumtimua hana.
Mbona utimuki? Kwa sababu mchawi, we mwanga.
Ndio nimekwambia.
Kaniroga huyo.
Baba France,
Yote anafanya.
Anakuloga au mpenzi wangu anakuloga.
ngoja Salama, Salama tulia kwanza nimuulize Baba France.
Ya.
Ah.
Wewe Baba France hapa kama unachagua unamchagua yupi?
Ah.
Ataniachiaje?
Ubavu wangu wa kulia upo nani?
Basi kwa nini usimtimue huyo hapa?
Nashangaa.
Ah, chupi chini huyu kaniroga sana huyu.
Ai.
Kwa nini sasa usimtimue kama mchawi unamjua?
Ah, bwana huyu hapa na vitu vingi sana ananifanyia ndani huyu.
Halo.
Sawa, kwa hiyo kweli anakufanyia vitu vibaya, kwa nini usimtimue aondoke hapa nyumbani?
Ah, nambeba beba tu humu, nimeona namletea letea mchicha mchicha kama hivi unavyouona.
Mchawi.
Nakuwa namlishalisha tu hivyo hivyo mamchicha. Yani huyu anakula nyama daily.
Hivi Salama wewe umefurahi?
Oh, nimefurahi kwa sababu baby ndo kanileta.
Mbona uongeaje?
Huyu alikuwa anchokonoa, ushaelewa?
Ya.
Alivyonitumua asidhani kwamba mimi niko mtoto fulani hivi, mtu mzima anapenda kuvunjiwa heshima ndo huyu. Nilikuwa kila siku mwenyewe unanijua. Dada hivi dai kumbe na huyu fala hili zumbukuku. Leo ndo nimeletwa na bebi ndani ya nyumba. Si nilikuwa mpangaji, leo nimekuja mama mwenye nyumba.
Alafu sikia nikwambie. Sikia kwanza nipe nafasi mimi. Nimpe huyu mtoto mdogo asijua kutambaa, nimfundishe kutambaa.
Nafasi ya nini bibi yetu tuingie ndani? Kutambaa nini? Kutambaa kitu gani?
Alafu akumbuke uwe bwana anamtia miwasho tu.
Hey!
Sijui umeelewa? Na hisi wewe unaijua story mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Kuna watu walokuwepo kama yeye na wakapita. Ila mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba ni mmoja tu.
Kina Mama Latifa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo huyo mwezi anajinadi nyumba, kaja hapa bila kitu, aonyeshe hati zimeandikwaje.
Huyo mama Latifa alikuwa umri wako, mimi mtoto fulani hivi.
Ah, sawa.
Sasa.
Sawa.
So umri kama wenu, si umeelewa?
Sawa.
Mimi chipkizi.
Sawa.
Hapa ndo nimefika.
Alijinadi mwenzi.
Alijinadi yule ulimuweza kwa sababu mlikopo wote eji fulani.
Alijinadi.
Mimi mtu fulani.
Kwanza mimi nilipotea njia, yani.
Ah.
Ulipotea njia kwa huyo mwanamke wako?
Nilipotea njia.
Mpaka umezaa naye watoto wangapi?
Wewe nawe.
Ah.
Watoto wangapi Mama France?
Wawili bahati mbaya tu.
Watoto wangapi Mama France?
Mchawi.
Wawili bahati mbaya, mzito mzito.
Anajizima data, achana na.
Mzito mzito.
Wawili, wa kwanza, wa pili wote bahati mbaya.
Bahati mbaya tayari kuna vitu ananiwekea huyo.
Twende, twende jamani, pisha ndani basi tupite tuingie. Wewe naye umuone dadako kama mchawi.
Sasa kama vitu unawekewa si unaondoka.
Hujui dadako kama mchawi wewe.
Kwa nini unang'ang'ania hapa?
Si alifanya uwanga pembe nikamrudia. Huyu mwanga.
Sasa huyo mumeo anajua kwamba mimi mchawi na aniache.
Pisha, pisha niingie ndani.
Sasa angeniacha.
Ah.
Ngoja kwanza Baba France.
Mnajilimbwasa. Huyo atafanya vurugu zote, jeuri ya
Tuingie bana.
Ngoja kwanza Baba France, usiondoke kwanza.
kuniacha hana.
Nataka kwanza kujua. Kwa nini wewe kama unajua mkeo mchawi, unawaleta hao watoto wateseke?
Sijamleta ateseke, Udeila anateseka huyu. Mmoja ana shida gani? Anavyopendeza, angalia Udeila anavaa madera 7,000. Huyu anaona anateseka huyu.
Ndio kwa mara ya kwanza leo tunamwona na nguo za maana, tunamwonaga na vijola tu.
Angalia chini juu. Dada deki. Ah.
Nashangaa, mwambie kaenda sijui kwa zima wapi.
Alo.
We. Huyu azima huyu.
Niazime. Hivyo ulikuwa ujuagi.
Wewe tokea umjue anavaa hivi.
Wamama wenye nyumba nyinyi mnachoga ndani, sisi tunapewa hela kutumia.
Ya.
Sio kila kitu mpaka nikuonyeshe mtu mzima wa nini? Mambo kama sikia nikwambie sasa kitu kimoja.
Namuona huruma anavyochezewa huyu.
Leo nipo na mume wangu ndio muona hivi na kila nikiwa na mume wangu nipo hivi. Huyu wa nini sasa nimuonyeshe amevaa kipensi au taiti?
Sasa
Ya nini nimuonyeshe huyu?
Nakonaga na dela.
Ndio ninakupa somo moja nimuonyeshe huyu ya nini? Maana ukija hapa vupu umetushtukiza. Umenikuta nimetoka zangu kulala ndani. Ndani nimetoka kulala nikuvalia taiti wewe ili nikutege.
Wewe mwenyewe mimi unanitegea.
Namtegea mume wangu. Wai, unataka kugombanisha soki hivyo.
Ulimwokota wapi huyu?
nilimwokota mimi, nilimwokotaje sasa?
Ameniokota. Kaja kwetu kafanya kila kitu nachokijua wewe na goti kalipiga.
Kwao wenyewe kila kitu shamaliza.
Haniokote.
Mbona hajakuvalisha pete?
Unaona hii mwanamke fulani wa kuokota?
Mbona hajakuvalisha pete?
Ya nini? Ndio uthibitisho wa nini? Wa kuhusiana nini? Cheti tunaweza kukutolea cha ndoa. Pete ya nini?
Mna mpaka cheti cha ndoa.
Cheti lazima.
Tayari mapema. Tayari.
Sasa wewe kama umemoa kihalali, kwa nini ukumwambia mkeo kwamba nimeshaoa?
Pisha basi twende.
Mkeo anakuja anashtukia tu.
Una huyu ananitengeneza sana huyu bwana, nilivyofanya kimya kimya.
Ai wewe bora tulivyoana. Sikia nikwambie. Msubiri kwanza.
Anitengeneza.
Bora tulivyoana kwa sababu gani? Angemwambia mapema usinamjua mwanga.
Tayari.
Angefanyaje? Angevunja nazi.
Anitulizia.
Kajua huyu baba.
Tayari nishamshtukia.
Hii ndoa ipite afu alete ndani.
Yaani mimi nawaonea huruma sana, maana wanachoongea kama wameelewa. Yaani naelekea wapotoka huko
Tumeelewa. Hey.
Ndio maana humu kila mtu ana chumba chake.
amekunywa konyagi.
Ana chumba chake kila mtu.
Kila mtu ana chumba chake.
Ulali naye huyu?
SL naye.
Ana jilombwasa, nimekwambia ana uponza
Hey!
Kila mtu ana chumba chake.
huyo.
Kaachwa muda tu.
Usi ana jinadi yupo na huyo watu wa Kongo wale wafupi.
We!
Ana jinadi tu.
Mtu wa Kongo. Mtu wa Kongo mfupi. Huyo mfupi ndio huyo alokuchukulia
Mama Ventishi. Kumbe ulishaachwa unang'ang'ania ndoa.
Ai, wewe unamsikiliza ubaba, wewe unavyomuona yupo sawa.
mumeo.
Sipo
Yupo sawa, si ndio? Tunaona amerudi kwake, ana mke wake
kazi
Na kanileta mimi au amemleta nani hapa?
mzuri.
Si angemleta mwanamke mwingine wa nje kwa somjua.
ila wewe huyo. Ah, kumbe
Lakini kaleta mimi anajielewa. Sasa bibi ndio tunaingia humo ndani. Ewe mtangazaji, hebu nenda kwanza.
Ngoja, umempendea nini mumeo?
Unamwonaje kwanza? Maana kuna vitu vingine ukiviongea mimi bwana mimi sikatai ninavyoniambia mfupi. Mimi kweli mfupi sikatai. Na unaoje na mwanaume mfupi? Na unaoje mwanaume wa kitambi?
Umepata mrefu. Umepata ambaye ana 6.
Nimepata mwanaume fulani hivi yani achushi, ana six pack ya kuchushia kwamba nikikaa nimekaa, yani hivyo. Naomba tuingie tulale.
Kisha bwana.
Wewe watu wanataka kuingia ndani.
Kisha tuingie.
hawa na maajabu.
Ngoja kwanza Baba France hapa. Mimi kuna kitu bado ndani. Mbona salamu na haraka sana? Kwani uko
Nataka nikalale na mume wangu jamani, nikalale maana tumeongea sana hapa.
wewe unasema hivyo na mke wako na mwana huyo hapa?
Mke wako ni mimi nani? Awala.
Si mtu tu umeokotwa ndio maana ulifukuzwa pale. Ngoja kwanza Baba France.
Nimeokotwa. Nimekeletwa hapo kusema nimeokotwa.
Siku ile nimekuta polini umenywea.
Hey, sikunywea kunywea ni kitu cha kawaida, lakini nilikwambia nitarudi. Kwa hiyo dada yako kampe habari. Si umempa habari?
Na mimi mwenyewe kwa leo sio dada amepoa mtu mwenyewe.
Nimerudi. Twende, twende mume wangu.
Ngoja kwanza salama. Ngoja kwanza wewe.
Nini unataka nini sasa?
Basi namruhusu bro nenda, ngoja kwanza niongee naye.
Nakuja baby, nakuja, nakuja. Nakuja mume wangu tangu.
We nenda.
Bibi samani, vipi kutaka kunipiga?
Bibi nini? We kwa kule.
Mimi mwenyewe muuza karanga.
I say
Tupo mtu mbili alafu ongea.
ngoja kwanza.
Ndio nakuogopa.
Tupo mtu mbili.
Ngoja salama tulia.
Sikuogopi.
Tupo mtu mbili.
Ha, wewe naye ongea babu,
Ngoja salama usichafuka. Mimi nakufahamu.
Tupe mtu mbili.
unasemaje?
Nakufahamu nakuaga na wenge hivyo tulia tu ngoja kwanza.
Nakuoga nenge hivyo ndio.
Ngoja mama mwenye mjengo aongee.
Aongee kitu gani mama mjengo gani?
Mama mjengo.
Nimekuja nimerudi.
Naona na mlango umefungwa.
Mama mjengo nimerudi, afunge mlango kama ndani siwezi kuingia. Ha! Te, nimerudi. Na ndani ninaingia.
Mama mjengo unasemaje?
Unayeniita mtoto mdogo, kifupi nyundo, sijui nini, nimesharudi na naingia.
Mama unajiamini.
Alafu mimi nikiwaga na hasira kuongea sana siwezi.
Nipige. Nipige.
Sasa mimi nashindwa wewe.
Piga.
Sasa wakukusaidia
Nashindwa
Na wewe ushindi
wewe, sasa
nashindwa.
mimi mwenyewe naweza
wakukusaidia yupo.
Nashindwa nakwambia.
kupiga.
Ngoja, sasa wakukusaidia yupo.
Nashindwa kukushughulikia.
Simuogopi.
Ngoja sasa wakukusaidia yupo.
Hey.
Nyie hapa
Mfupi kaa kinu cha ugali.
Wewe ndo nimependwa na nishaolewa.
mtakuja kuniletea kesi. Hebu kaa kwanza. Mavintishi. Mama mjengo.
Usimkingie, kaa huku, unamkingia nini?
Wewe usikinge, usikinge. Mama mtu mzima anataka kukuonyeshwa show kila siku na kukalia kimya, leo nakuonyesha show.
Unamkingia nini? Bodyguard wake sikaingia ndani.
Hamna ubodyguard wala ni mtu hizi, kaa kule.
Hamna kumkingia.
Kumbe unanyweaga kiwepo shemeji bwana.
Ho.
Namnywea nini kitu gani? Ananywa nini?
Wewe lazima aogope uchawi wake wote, lakini pale kafika kanywa gongo.
Kama si linaongea gari imekunywa gongo.
Hajanywa gongo lake Ivanti.
Hivi wewe mwanaume mwenye akili anaweza akaongea tumbo kama ule?
Utumbo mapenzi.
Wewe fikiria kabisa mtu ambaye kidogo zinachaji. Huyu tu mwanzo anachezewa, muache tu kuchezewa kawaida yake. Wapo wengi tu wamechezewa huko na ataondoka kwa miguu miwili na ataondoka na msamaha juu, kama sio mimi mama Vintishi.
Wewe niache maneno yao na mazuri.
Labda huyo kopi. Wewe mwache apige kelele siku zote, watoto zangu ngoma za watoto haziketi.
We nani kakwambia? Nani kakwambia? Hey, amna cha ngoma zishi. Ngoma za nini bibi? Unajifanya mwanga mchawi lakini mume wako hujamfuka kwenye mapenzi ndio kashafika. Si umeelewa? Si uliniloga wewe?
Unatamba hivyo ni mume.
Ni utame mume wa mtu kwani mimi sijaolewa na wewe? Muone kwanza na unaye. Ndio unajifanya kujiongesha hapo kwa dadako. Mimi sijaolewa.
Umeolewa wapi? Mtu anaokotwa tu.
Sasa umeolewa wapi? Nikakutolea cheti?
Kuna mtu anaolewaga guest?
Jibu kitu hichi kimoja. Nikakutolea cheti cha ndoa, cha ndoa.
Cheti cha ukimwi cha mimba. Maana kuna vyeti vingi cha ukimwi cha mimba.
Cha ndoa.
Ngoja ngoja Salama.
Mimba naitafutia nini bibi
Salama.
Afu huyu ana nini?
wewe?
Ngoja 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 ngoja. Ngoja sasa. Mtaharibu watu wanawatazama.
Njoo.
Ngoja. Kuna mtu anaolewaga guest?
Tampiga vichwa vya mchongo huyo.
Kuna mtu nini?
Kuna mtu yote umewahi kusikia katika maisha yako ameolewa guest?
Nashangaa.
Guest gani wewe ushaiona nikaenda kupelekwa guest nikaolewa?
Ndoa ya mchongo.
Hiyo wiki zima uliko kumewekwa.
Hivi kumbe wewe naye kumbe akili zako zitumii. Mimi nilikuwa nakaa wapi?
Haya basi.
Hivi wewe mwanamke kweli aolewe wapi?
Dada, kuna mtu anaolewaga guest? Kwa nini basi asipangiwe hata chumba?
Nashangaa.
Wewe.
Amekosa pa kuishi, anatafuta kula huyo.
Pisha nikalale. Pisha nikalale.
Unatafuta kura we.
Pisha nikalale, umesikia?
Unatafuta kula weye. Ngoja Salama.
Kaswampa, made kaswampa.
Salama, mbona unakuwa na siku?
Oi, unaswapa wewe. Mbona hapo hujajinani?
Madanga. Mimi nipo nyumbani kwangu.
Hujaleta maneno, hujajisha wewe na usifanye.
Mimi nipo nyumbani kwangu. Mimi umeniona nipo guest.
Tena dada.
Mimi
Wewe na
Ngoja ngoja.
nipo nyumbani kwangu.
mimi ndo nimeletwa sasa.
Mimi nipo nyumbani kwangu.
Na mimi ndo nishaitwa hapo nyumbani kwako.
Sawa, wewe mzigo ingia. Si umeletwa mzigo ingia.
Mzigo. Sasa kinakuuma nini?
Mimi nipo nyumbani kwangu.
Niache niingie.
Kinoma nini babu?
Ngoja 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 mama Ventishi, ngoja mama Ventishi,
Hey!
Nichukulia poa wewe.
ngoja ngoja.
Nitakupiga kwenye hilo tumbo hilo wewe.
Wewe subutu uone. Yaani wewe ukinipiga labda mje ukoo mzima kwenu.
Nalipasua.
Alafu na wewe ngoja ngoja.
Au mbwa wambisi.
Wewe mama Ventishi na wewe usitutishe sana, sawa?
Tutishe
Anajitishia tishia
Wewe hapo
kitu gani?
nini?
wewe kama ulikuwa unaweza kulinda ndoa yako, kwa nini usilinde ndoa yako?
Hapo sasa.
Mpaka mtoto
Wewe naye tulia huko.
We.
Usikajwa tu kwa mchongo kama mpangaji.
aka kasichana kadogo kamesha kuchukulia.
Alo.
Asa dawa yako inachemka eh.
Dawa gani?
Subiri utajua ujue.
Sijali afu siogopi.
Kasichana kadogo kamesha kuchukulia.
Utakuja kuomba magoti.
Ai, ilikuwa magoti wewe.
Subiri uone. Wewe unijui vizuri dozi zangu.
Subutu. Hey, kama kipindi kile.
Nilimomba bro. We tulia basi.
Kipindi kile unaomba haya magoti. Eh?
Ni lini? Nishai kukupiga magoti hata kwa
Wala usinipigie
Tulieni.
bahati mbaya.
na dada yako hapo.
Tulieni wote.
Wewe naona kwanza leo huna point ya kuongea ongea na huyu aloletwa kaa begi.
Mnanipigia kelele. Sio aliyeletwa.
Mbwa huyu.
We kama kweli unaweza kutuza ndoa yako, kwa nini usituze mpaka unakuja kuchukuliwa?
Kwanza kaja kama mpangaji. Sijui umenielewa.
Umejua hujajua kama mke mwenzako?
Kaja kama mpangaji.
Hujajua mke mwenzako mie?
Leo aya leo ngoja ngoja
Sasa wewe tulia. Mimi nitakuonyesha.
Kama unaweza.
ngoja. Dada, wewe
Bibi
Utaondoka mchana
ngoja.
msiache niingie ndani.
kweupe.
Ngoja.
Wewe kwani vipi?
Ngoja kwanza nimuulize, ngoja kwanza nimuulize, ngoja nimuulize kwanza dada.
Mchana kweupe utaondoka.
Dada, wewe ulisema kipindi kile ameletwa kama mpangaji hujui kama ni mke. Sasa hivi umeshajua, unachukua uamuzi gani?
Uamuzi nitakachukua utauona. Sina maneno mengi.
Ai, wewe uchawi.
Mtoto mdogo piga kelele. Alafu mama mjengo anakuaga mmoja tu.
Sijali. Ai.
Subiri dada anachemka ngoma.
Four mama. Ndo tutakuwa.
Nasikia watoto yao nepi.
Watoto nini?
Mtoto yake nepi.
Nani mtoto?
Nazungumzia watoto yao nepi.
Labda wao kina vinania vijana.
Ila wewe, ila unajisikiaje kuiba mume wa mtu?
Sio mimi mtoto. Sijaiba. Nimeolewa, nilikuja kuiba nikamchukua ndani nikampeleka kwetu.
Unaona la utakuja kurogwa nyewe watoto. Kwani mnavamia ndoa za watu?
Wewe naye anaogopa kulogwa yule dada yako ndo aloge mimi. Si alijiloga kikamtokea pembe. Aloge tena kama anajiweza.
Mnavamia ndoa za watu.
Sijavamia. Mimi ni mwanamke nimepata sema kustilika, nimestilika.
Umekuja kula wewe.
Aka, nimekuja kufuata kila kitu sio kula tu.
Unatafuta kura.
Sijatafuta kula, kila kitu nimekuja kufuata.
Ila leo umependeza hata hivyo.
Lazima nipendeze. Unajua sijapendeza. Wewe sikia nikwambie unajisha oh kiasi una madea. Mimi sasa nikuvalie wewe taiti ya nini?
Mbona leo umenivalia?
Kwa sababu ushapenda kunistiri. Kwanza mume wangu umemuona mwenyewe.
Kweli nimemwona bwana.
Hapo sasa nikuvalie wewe taiti ya nini? Akija mpenzi nitapata kishumizi cha humu. Lakini sio nikuvalie wewe taiti.
Mbona leo umenivalia?
Nimekuvalia mtu kama mpenzi wangu na mmekaa hapa sio mmekaa kikao gani?
Mama Vintisha hajakubali. Unajua nitakuja kukuloga yule mwanamke.
Aje kunloga atajua mwenyewe, hawezi kufanya chochote. Tatizo lake hatuendani. Si umeelewa mtoto fulani, si umbo mwenzangu kama lile lako. Mtoto fulani hivi, si umeelewa? Sio kama yeye.
Huna tumbo.
Kwa hiyo ndio maana bwana akaona hii tumbo shalichoka. Bwana wanaume wana kitu fulani cha kuchoka. Kwa hiyo muda wake ushaisha, aniachie mimi mambo yaendelee.
Mwite baby basi uende zako. Kwanza nenda huko nenda.
Baby.
Nenda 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 nenda.